ACT Wazalendo wameanzisha moja kati ya kitu ambacho nafikiri katika siasa za bara la Afrika mimi ndio mara ya kwanza nasikia kutoka katika chama chao.
Ndio.
Kama kuna chama kingine kimewahi kufanya haya, tukumbushane, na pia tutapata taarifa tu, watu watatujuza, kwa sababu tunasikilizwa na watu ambao wapo katika vyama tofauti tofauti, si ndio?
Tukumbushane. Ndio. Ndio.
Eh? Wao bwana, sasa hivi wameamua kuwaenzi wastaafu wa chama chao.
Ndio.
Yaani mstaafu yoyote ambaye atastaafu masuala ya siasa kutoka katika chama chao cha ACT Wazalendo, wao watamuenzi, na haitoishia kumuenzi tu, pale ambapo anastaafu watamuaga kwa kumpa gari la kifahari.
Ndio.
Ndicho ambacho kimetokea kwa Juma Duni Haji jana, kapewa gari zuri sana, gari la kifahari.
Na ndio.
Ndugu zanguni, hii uliwahi kuiona kwenye chama gani?
Na wanaotusikiliza na wanaotusikiliza, ngoja tuweke vizuri, tuweke vizuri kwanza.
Iwe chama cha nani kile? Si yule nani ameacha siasa yule, walimpa nini yule? Unampa shati mzee amestaafu siasa, unampa t-shirt na kofia. Hivi wewe nani wewe?
Hiyo iko kwenye wale viongozi wakuu wa ACT.
Ndio.
Wasiseme hata balozi akistaafu atapewa hicho kitu.
Ni wakuu.
Wakuu, viongozi wakuu.
Unajua Nano, unajua ni shahidi wa hili nililozungumza. Yeye anawafahamu viongozi wengi wakuu wa vyama mbalimbali vya kisiasa nchini.
Sasa shida inapokuja,
Ameshuhudia wakistaafu wanaishia kupewa tisheti, mashati na kofia.
wako wastaafu ambao huwa wanastaafu wanarudi tena, wanastaafu wanarudi tena. Sasa hao itakuwa ngumu kidogo.
Wapo wale ambao hawastaafu kabisa mpaka leo.
Wapo yani wenyewe mpaka
Hii ni tofauti kabisa na vyama vingine hapa nchini Tanzania. Chama cha siasa cha ACT Wazalendo chenyewe kimetambulisha sera yake maalum kabisa ya kuwaenzi viongozi wa chama wastaafu ambao wakati wa uongozi wao walikitumikia chama hicho kwa heshima, bidii na uaminifu, wakitoa mchango kwenye ujenzi na ustawi wa chama hicho kinachokuwa kwa kasi sana nchini Tanzania. Viongozi wakuu wastaafu wanaohusika moja kwa moja na sera hii ni kiongozi wa chama mstaafu, mwenyekiti wa chama mstaafu, ambapo sharti moja wapo ambalo inatakiwa huyu awe pia amelitimiza hilo, watatakiwa wawe hawajakihama chama hicho ama kufukuzwa, na wawe wamekitumikia chama hicho kwa utii katika kipindi chao chote cha siasa ndani ya chama hicho.
Yaani kwa maana hiyo background yako itahusika.
Ndiyo,
Yani si kwamba ulikuja ACT
Ehe.
ndio.
Ukatoka ukarudi, ukatoka ukarudi tena.
ukatoka kwenda upande wa tatu ukarudi tena. Wewe hapana, wewe hapana.
Wewe hatukuenzi.
Umeona bwana? Vigezo na masharti.
Wale watiifu basi watatunukiwa mara baada ya kutundika daruga zao kwenye upande wa siasa.
Kuzingatiwa. Na ndio maana huwa wanasema Waswahili, ukimaliza kazi utavikwa.
Taji.
Taji.